Baada ya kuwa na mvutano wa muda mrefu sana kuhusiana na sakata la shirikisho la soka Tanzania TFF pamoja na viongozi wa klabu ya Simba, hatimaye wamekutana kwa ajili ya kikao cha maridhiano ama maelewano baada ya songo mbingo ndefu sana kutokea wiki lililopita. Viongozi mbalimbali wa Simba kukawa na mtafaruku mkubwa kabla ya mechi ya watani wa jadi ambayo ilichezwa Desemba 11 na mechi hiyo ikaisha kwa suluhu ya bila bila. Kulikuwa na mambo mengi sana yalitokea pale, ikiwemo CEO wa Simba Barbara Gonzalez ambaye alizuiwa kuingia uwanjani, kukatokea mtafaruku wa hapa na pale. Sasa baada ya mambo yote kupita, hatimaye viongozi hawa wameridhia kukaa kiti kimoja na kuzungumza. Kikao hicho kilichohusisha pande zote mbili, yani Simba Sports Club, viongozi wa TFF, bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi hiyo Steven Mguto na mtendaji mkuu Almas Kasongo alikuwepo, pamoja na makamu wa pili wa rais Nyamlani pamoja na mkurugenzi wa sheria wa TFF. Kwamba kwa upande wa Simba wao waliwakilishwa na ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdalla almaarufu kama Try Again, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu pamoja na wanasheria wawili wa klabu hiyo. Walikuja kuomba ufafanuzi wa mkataba wa GSM ingawa hawakufika mwisho, lakini pia kulikuwa na swala la ofisa mtendaji wa Simba Barbara Gonzalez kuomba radhi kutokana na kitendo alichokifanya mara baada ya kuzuiwa kuingia VVIP wakati wa mchezo wa Simba na Yanga, na alikwenda live kama tulivyojua huko nyuma, alikwenda live na kuonyesha kwamba hakuridhika na yale ambayo yalifanywa na TFF, lakini baadaye inaonekana kwamba upande wa Simba uliona kwamba wamefanya makosa. Sasa walikwenda kwa ajili ya kutafuta maridhiano, ingawa swala la Barbara la kuomba msamaha limepelekwa katika kamati ya masaa 72 na ambayo watashughulika na swala hilo, alafu watakuja na majibu.